Bibi.
Marahaba.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Za hapa nyumbani bibi.
Mmerudi tena? Si niliwafukuzaga? Alafu mmerudi tena?
Bibi, twende wapi?
Nendeni huko kwa shangazi yenu.
Kwa shangazi? Wewe si ni bibi yangu kabisa.
Nasema nendeni.
Nimekwambia mimi sitoki.
Nendeni.
Sitoki tena, napeleka na nguo ndani.
Nakuja kwa lazima eti. Kwa lazima.
Wewe si ni bibi yangu.
Sasa kwa hiyo nakuja kwa lazima. Si mrudi huko mjini?
Nimekuja nimekuja. Sirudi.
Na, yani lazima kumbe. Nyie watoto mmetumwa vizuri au mmetumwa vibaya?
Kaka, najua utajiuliza kwa nini nimefika hapa kwako. Mimi kilichonileta hapa kwako ni jambo moja tu. Mwanangu na rafiki yake wako njiani wanakuja. Sasa basi, mimi ninachokuomba, naomba uwasaidie kwa chochote kile kitakachotokea, uwe pamoja na wenyewe, na mimi pia tutashirikiana na wewe. Nadhani umenielewa.
Sawa dada, nimekuelewa. Wala ondoa hofu hilo. Endapo akifika hapa, basi kila kitu kitaenda sawa dada, wala usijali.
Ndio. Wako.
Ndio Mr. Ndende, nakusikiliza.
Sasa Mr. Richard, hii hali ya mwaka huu ni ngumu sana. Kijiji hiki yani mvua ni imekuwa ya adimu sana. Sijui kama kweli mazao yataiva au wewe unaonaje?
Ni lazima tushukuru Mungu hata inavyoonyesha kidogo kidogo hivi. Ni sawa. Ila lile eneo lako
Sawa.
kuna yule mtoto wangu wa yule Arusha kule.
Sawa.
Aliniambia kama unaweza ukampatia heka moja hivi.
Richard, sasa kama kweli mtoto wako wa Arusha anakuja, mimi shamba ninalo hekari 5.
Ndio Mr. Ndende. Oh, kumbe ni vizuri sasa.
Lipo kabisa, nitamkatia hata hekari 2 au zile 3 na mimi nitakuwa nalima.
Mr. Ndende.
Naam.
Hivi tabia hapa kijijini wewe unaionaje?
Bwana Richard, mbona mimi kijiji chetu hapa nikiangalia sana, ni kijiji kizuri tu, hakina hata mambo mengine ya ovyo ovyo mabaya mabaya, unaona.
Ndio Mr. Ndende.
Lakini kama endapo kama nina mazao ambayo yanapatikana tunalima tunaivisha, ni wema kumshukuru Mungu.
Ndende, simaanishi hivyo.
Naam.
Yaani uchawi umezidi hapa kijijini.
Hapa uchawi hamna kijijini, kuna amani tu mbona.
Odi.
Oh, karibu dada.
Odi mjomba.
Mjomba karibu.
Karibu
Asante mjomba.
Karibuni sana madada zetu.
mjomba, tupo. Karibuni, karibuni mjomba.
Asante.
Viti mjomba hapo.
Bwana Lichi, naona wewe umepata wageni.
Ndio Mr. Ndende. Ndio.
Sasa mimi nikuache kidogo niende shambani nikaangalia walimaji niweke jana kibarua.
Ah, mbona haraka hivyo?
Hapana, si umepata wageni.
Wageni njoo wenyeji tupone bana.
Sawa, na mimi nalijua hilo Bwana Richard.
Ah, bana.
Na mimi najua hilo Bwana Richard. Sasa nifikie shambani kwanza.
Tukae wote bana. Ah, basi sawa Mr. Ndende.
Sawa sawa.
Tupo bana. Karibuni viti ya mjomba.
Asante mjomba.
Karibuni, karibuni. Mjomba kaa hapo mjomba. Kaa mjomba, mjomba.
Aya.
Ngoja nilete kiti mjomba.
Aya mjomba. Mjomba.
Ndio mjomba.
Sisi tumekuja mjomba, lakini sasa mjomba, nilikuwa naomba unisamee, utusamee ile siku tulivyokutana tukakuforce nini.
Ah, mjomba hilo sijali. Mimi mbona nishawasamea toka siku hiyo baada ya kugundua nyie ni ndugu zangu. Hiyo haina shida mjomba.
Lakini sio vizuri kumtukana mtu mkubwa.
Ah, usijali mjomba, ishapita, tuendelee na mambo mengine.
Ni kweli mjomba, tulikukosea sana, tunaomba utusamehe.
Kwanza taarifa nilikuwa nazo kwamba mtafika hapa, lakini nyie kwa wakati bado hatujafahamiana ndio yalitokea hayo, lakini usijali. Mimi nashukuru sana kwa kufika hapa mjomba, maana wewe mko wawili tu,
Sawa mjomba. Tumezaliwa wawili.
yupo kaka yako.
Ah, bibi. Ah, bibi.
Marahaba, ujambo?
Jambo bibi, hapa nyumbani.
Salama, karibu kijana wangu.
Asante bibi.
Karibu mjukuu wangu.
Sana sana. Ah, ni nzuri tu bibi.
Habari za masomo?
Mimi nimepita kukupa taarifa kwamba nimefaulu. Nimefaulu kuendelea na kidato cha sita.
Asante, endelea mwanangu, na mimi nilikuwa nahitaji hilo.
Sasa ni jambo la kumshukuru Mungu bibi.
Endelea na masomo mwanangu.
Sawa bibi. Mimi naomba nikuache.
Haya mjukuu wangu.
Naomba nifike hapo nyumbani mara moja, nitakuja kukuona siku nyingine.
Haya, asante.
Baki salama bibi.
Haya, asante.
Ni vizuri sana lakini sio haraka kihivyo kumfahamu. Inabidi utulie, mimi nitakuonyesha kakako yupo.
Kwa nini mjomba unasema hivyo? Unamaanisha nini?
Ah, sijasema kwa ubaya, ila inahitaji muda.
Aha. Kwa vile sisi tumeshapafahamu hapa nyumbani, tutakuja siku nyingine mjomba tukuone.
Haina shida mjomba, hapa nyumbani kwenu muda wote mnakuja, haina shida mjomba.
Tamani sana nimjue kakaangu. Mimi mwenyewe nina hamu nimuone.
Mwanangu Esther.
Ndio mama.
Najua unahangaika sana. Ila mimi nipo kwa ajili yako kwa kusaidia na matatizo yenu yataishia hapa. Sasa basi.
Ndio.
Ninachokuomba, nitakupa chupa.
Sawa mama.
Hiyo chupa ina dawa. Endapo utakapomuona kaka yako,
Ndio.
ufike ufungue hiyo chupa.
Ndio mama.
Umnyunyuzie kichwani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nadhani matatizo yake yataisha. Shika hii chupa. Wala usiogope mwanangu. Chukua. Chukua.